Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Urusi na Ukraine zimeendelea kupambana vikali. Urusi imesema vikosi vyake vinasonga mbele zaidi mashariki mwa Ukraine. Moscow imesema vikosi vyake vimechukua udhibiti wa kijiji cha Merinivka katika mkoa wa Donetsk na sasa vinaelekea kwenye mji muhimu wa Pokrovsk. Jeshi la Ukraine halikutoa taarifa yoyote kuhusu kukamatwa kwa mji huo, lakini likasisitiza kuwa mapigano makali yamekuwa yakiendelea karibu na eneo hilo na kwamba wameazima mashambulizi kadhaa ya Urusi karibu na mji huo Pokrovsk. Hayo yakiripotiwa, watu watatu wameuawa nchini Ukraine kufuatia shambulizi la droni la Urusi kwenye bandari ya Izmail iliyopo kwenye mto Danube, bandari ambayo ni muhimu kwa usafirishaji wa nafaka za Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kimsingi amekiri kwamba Marekani haikufanya uamuzi wa kuondoa vikwazo vya matumizi ya silaha za magharibi kwa mashambulizi ndani ya Urusi. Rais huyo aliweza kuachia video kwenye Telegram ambayo inasema mpango wake wa ushindi wakati wa safari ya Marekani. Namnukuu, "Sasa tumezipa timu zetu jukumu la kurekebisha kila hatua, kila uamuzi," alisema kwenye video hiyo. Kila kitu ambacho ni muhimu kwa Ukraine, washirika sasa wako mezani. Kila kitu kinazingatiwa, safu ndefu, kifurushi cha ulinzi, vikwazo dhidi ya Urusi, hatua kuhusu mali ya Urusi. Hapo awali Politico iliripoti kinukuu vyanzo kwamba Marekani bado inajadili uwezekano wa kuruhusu mashambulio ndani ya Urusi kwa silaha za magharibi, ingawa Pentagon ilielezea maoni kwamba hatua hiyo isingeweza kuleta faida ya kimkakati kwa Kiev. Gazeti la Times lilipendekeza kuwa Zelensky angerejea kutoka Marekani bila kibali cha migomo kama hiyo. Vilevile, hali ya Korea hatimaye itatekelezwa ili kukomesha uhasama katika mzozo wa Ukraine. Rais wa Serbia Aleksandar Vučić anasema hatimaye kutakuwa na amani, hivyo kutakuwa na mapigano makali kwa kila kijiji na kila mji ambayo yatazidi kwa magumu. Mazingira ya Korea yatatekelezwa kulingana na hali halisi ya ardhi ambayo itaendelea kuwepo kwa miaka 10, 20, 30 au 50 bila suluhu ya mwisho inayoonekana. Ndivyo suluhu halisi la mzozo wa Ukraine litakavyokuwa. Vučić alidokeza kuwa kura kuu za maoni za Marekani zimeweka mzozo wa Ukraine katika nafasi ya 9 katika masuala 10 muhimu. Anasema Marekani itaendelea kupinga kwa ukaidi Urusi nchini Ukraine, lakini pia italinda maslahi yake binafsi. Ilikuwa ni ujinga kudharau jeshi la Urusi. Mbali na hilo, wao nchi za Magharibi pia walidharau uchumi wa Urusi ambao haujapata athari ya vikwazo. Ameongeza kuwa Donald Trump atajaribu kutafuta suluhu la amani kwa swala hilo iwapo atachaguliwa kuwa rais wa Marekani. Vile vile, Washington inapaswa kuacha kukashifu China na kuweka vikwazo dhidi ya makampuni ya China kuhusiana na mgogoro wa Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi anamwambia waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken walipokutana mjini New York. Marekani inapaswa kuacha kuidhalilisha na kuichutumu China bila msingi na kuiwekea vikwazo kiholela, Wang Yi alinukuliwa akisema katika taarifa kwenye tovuti ya Wizara ya Mambo ya Nje ya China. Wang Yi aliionya Marekani dhidi ya kutumia suala la Ukraine kuzua makabiliano. China daima imekuwa ikisisitiza kuhimiza amani na mazungumzo na yenyewe imefanya juhudi kutafuta suluhu la kisiasa, Wang Yi aliendelea kusema. Wang Yi anaishutumu Marekani kwa kuwa na uso mbili. Marekani haiwezi kuwa na sura mbili kuelekea China wakati wote, Wang Yi alisema katika taarifa iliyochapishwa kwenye tovuti ya Wizara ya Mambo ya Nje ya China. Kwa upande mmoja anaishikilia na kuikandamiza China na njia isiyo ya heshima, na kwa upande mwingine anazungumza juu ya ushirikiano. Kwa sababu Marekani ilisema mara kwa mara kwamba haina nia ya kuingia katika mgogoro na China, ni muhimu kuanzisha uelewa sahihi kutoka mwanzo na kisha kujenga uhusiano sahihi, Wang Yi alisema. Hapo awali Wang Yi alikutana na mshauri wa sera ya mambo ya nje wa rais wa Brazil Celso Amorim mjini New York na kusema kuwa China, Brazil na nchi nyingine za Global South zitaanzisha jukwaa la marafiki wa amani kutafuta suluhu la amani la mgogoro wa Ukraine. Alisema haitakuwa kundi funge, lakini jukwaa wazi kutafuta mazungumzo jumuishi. Wakati hayo yakiendelea, mgombea urais kupitia chama cha Republican Donald Trump amegomea ziara ya Ukraine kwa mwaliko wa rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky. Zelensky na Trump walifanya mazungumzo katika mnara wa Trump huko New York mapema Ijumaa. Mkutano huo ulichukua kama saa moja. Lazima uje Ukraine, Zelensky alisema. Trump akajibu, nitafanya. Hata hivyo hakutaja ni lini alipanga kufanya safari ya kwenda Ukraine, lakini alisema nitakwenda, kitu ambacho kimetafsiriwa Na mataifa mbalimbali kwamba ni kutotaka kwenda katika eneo hilo. Hayo yakiendelea, nchi za Umoja wa Ulaya zinavutiwa na mpango wa amani wa China na Brazil kwa sababu zinahofia kuzuka kwa vita vya dunia kutokana na mzozo wa Ukraine, gazeti la O Globo la Brazil limeandika likinukuu vyanzo vya serikali za Ulaya. Kwa mujibu wao, maafisa kutoka nchi kadhaa zikiwemo wanachama wa Umoja wa Ulaya waliwasiliana na Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva katika kikao cha 79 cha Baraza Kuu la Umoja Mataifa mjini New York. Wawakilishi wa AU walipendekezwa na pendekezo la Uchina na Brazil, gazeti hilo lilisisitiza. Jambo kuu sio kuzungumzia uongozi katika suala hili, ni muhimu kutoruhusu vita viwili, migogoro ya Ukraine na kati ya Israeli na vuguvugu la Palestina Hamas, kugeuka kuwa za kimataifa, gazeti hilo linanukuu wakisema. Awali mwakilishi rasmi wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Li Jian alisema kuwa zaidi ya nchi 110 zinaunga mkono mpango wa amani wa Ukraine uliopendekezwa na China na Brazil. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile vikosi vya Urusi vinakaza mtego karibu na Ugledar na vikosi vya Ukraine lazima viondoke haraka iwezekanavyo kutoka kwenye jiji kabla ya msimu wa mvua, anasema Vladislav Seleznev, mtaalamu wa kijeshi na msemaji wa zamani wa wafanyakazi wa Ukraine. Tatizo kuu ambalo vikosi vya ulinzi vya Ukraine vinakabiliana navyo ni mshiko wa Urusi wa kuzingirwa nusu ngazi ambayo inazidi kuwa ngumu, inakata njia muhimu za usambazaji wa vifaa kwa ngome ya ulinzi ya Kiukraine huko Ugledar, alisema. Alisisitiza kuwa wanajeshi wa Ukraine wapo katika uhaba mkubwa wa rasilimali muhimu ili kukabiliana na vikosi vya Urusi kwenye safu hii ya mstari wa mbele. Kulingana na mtaalam, umbali kati yao umepungua hadi kilomita 4. Vile vile, Budapest inajiunga na kundi la Friends of Peace katika kutatua mzozo wa Ukraine ambao umeanzishwa na nchi za Global South. Msemaji wa Waziri Mkuu wa Hungaria Zoltan Kovacs anasema akimnukuu mwanadiplomasia mkuu wa nchi hiyo. Hayo yakiendelea, Mexico inataka suluhu la amani kwa mzozo wa Ukraine na iko tayari kushiriki katika jukwaa la amani ambalo linaanzishwa na Brazil na China. Waziri wa mambo ya nje wa Mexico Alicia Bárcena anasema wakati wa mkutano na waandishi wa habari kando ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa huko New York. Kwa kuongeza, Bárcena alisema kuwa Mexico inaunga mkono suluhu la amani kwa mzozo wa Ukraine na inasimama dhidi ya mrundikano wa silaha. Ndiyo, tunashiriki katika mapendekezo ya Global South na kwa hiyo tunaenda kwenye mkutano ambao Brazil na China wanaitisha. Tutasikiliza msimamo wao. Mwisho wa kuwanukuu. Sasa nikurudishe katika uwanja wa kivita ambako huko ni kwamba Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema katika taarifa yake kwamba vyombo vya ulinzi wa anga vya Urusi vimeidungua ndege isiyo na rubani ya Ukraine katika eneo la Oriol asubuhi ya Jumamosi. Vile vile, helikopta za kisasa za mashambulizi ya Ka-52M zimeweza kuwajeruhi wanajeshi wa Ukraine na magari ya kivita karibu na mpaka wa mkoa wa Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Kulingana na wizara hiyo, mashambulio dhidi ya shabaha ya Ukraine yaliyogunduliwa hapo awali yalitolewa kwa makombora ya angani. Vile vile vikosi vya ulinzi vya anga vya Urusi vimeharibu ndege 5 zisizo na rubani za Ukraine kwenye mpaka wa mikoa ya Belgorod na Kursk siku ya Ijumaa, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwenye taarifa yao. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shaw, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.